Jina langu ni Abdulqadir Sharif Abdullahi, mwenyekiti wa Somali katika Isiolo. Kwa hakika kukuja kwangu hapa na nia na madhumuni ambayo niko nayo hapo mbeleni, tulikuwa tunajua watu wanapambana siasa kwa county na national government. Saa hii siasa imeingia yumba baada ya yumba. Hapo juzi kuna mafaragano katika Isiolo, bandi mbili. Sasa raia yote furugu hiyo wamekuwa bandi mbili. Sasa Wasomali balaa zile imeingia ndani ya Somali. Kuna watu ambaye walikuwa watu ya kukula kukulia kulia huko, watu fulani wamesimama leo na wakasema komiti ya Somali imefunjwa, wazee wa Somali imefunjwa, chairman ya Somali hakuna, secretary, vice chairman, official yote hakuna na komiti hakuna. Na hiyo kitu ni urongo ambaye inatengenezwa na watu wengine. Hawa ni wale ambaye line ile sisi tunaenda naye, wale hawaendi, wanaenda line ile ingine ambayo nafadhiliwa wale wengine, ndio wanakuja kukoroga Wasomali. Na Wasomali wako na serikali, wako na governor, wako na rais ya Kenya. Njia ya Wasomali ni njia hiyo. Hawa ni mabrokers ambaye wanapata kitu kwa watu wengine ambaye hatujakubali mwenendo yao sisi. Sisi ni watu ya governor Guyo, ni watu ya Mheshimiwa Ruto, ni watu ya serikali ya Kenya, na hakuna kitu imefunjwa na hakuna mabadiliko. Wasomali wako na cheti chao na kitabu yao ya sheria ambayo iko kwa Attorney General. Hii watu napiga borojo, hakuna moja jina yake iko huko, hakuna moja iko gudi hiyo. Hawa nafanywa napewa vitu fulani, wanakuja kukoroga sisi wa Somali. Maneno ile mimi nasema, mkitaka kujua kweli, hebu angalia nyuma yangu, kando kando yangu, wazee, kina mama, vijana. Ni kweli maneno mimi nasema au ndrongo? Hakika ndio hiyo.
Mimi kwa jina ni Idla Hassan, Secretary General ya Isiolo Somali Council of Elders. Yangu ni machache. Yale mambo leo mumesikia wazee wengine ambaye hawako kwa Isiolo Somali Council of Elders wamekutanisha watu, ni kitu ambaye haiko kwa kanuni yetu na sheria ya Somali Council of Elders. Somali Council of Elders ile mtu iko na nguvu ya kuita ni chairman. Hakuna mkutano inawezaitwa na mtu ingine yoyote. Hii mambo ni fitna kutoka nje, external forces, politics kutoka nje imeingizwa ndani ya jamii, baada imeonekana msimamo ya jamii ya Wasomali kwa serikali ya His Excellency Abdi Ibrahim Hassan, na hiyo msimamo haitabadilika, haitabadilika insha Allahu. Tutakuwa na mkutano kubwa na hivi karibuni tutakutana na gavana wetu, Council of Elders wa Somali watakutana na yeye, tutakaa chini pamoja, vijana wa mama na wazee wote, na tutakuwa na msimamo mmoja. Hii mambo watu yetu wameanza kufandiwa, Wachache wazee wetu wanaanza kufandiwa kutoka nje, tumegundua na tunajua wale watu wanafund kuhakikisha kwamba leadership ya Somali ambaye wanaegemea upande ya governor wabadilishwe. Hiyo mambo tushajua, ola wenu hamutafaulu. Somali iko united na tuko moja, hatutageuka hapa na pale, na hakuna namna mtatugawanisha, na hakuna shilingi inaweza kutugawanisha. Kwa hivyo sisi tunataka umoja wa Somali, na tutafanya mkutano kubwa ya jamii, na tutakutana milango zote na tutaongea hii mambo ya fitna ya hapa na pale. Watu wa Isiolo musisikie na musikubali.
Mama wa community, mama wa nyumba kumi, mama wa kutetea haki ya wananchi. Leo nimenileta hapa kwa jamii yetu ya Wasomali. Leo kukuja hapa, tumekuja kwa chairman yetu kuja kutukoroga. Leo tukiwa na chairman yetu, chairman anapiga simu anasema kila jamii mkuje leo tunakutana. Kama ni habari, Chairman Abdulkadir Sharif anatujulisha, kujani tukutane kwa meza, iko kitu fulani leo, iko hii leo. Ndio chairman yetu amekuwa mbaya, ndio wakora kidogo kidogo kuja kutusumbua hapa na kuja kutupeleka kando kando. Sisi Somali, mimi ninasema tuko kitu moja. Abdulkadir Sharif akisema inameni, tunainama. Akisema simameni, tuko nyuma chairman yetu. Ya pili, tuko chini ya Idle na Mzee Osman. Leo walikuwa wanasema wanatoa Mzee Osman na wanatoa Idle. Leo historia yao ni ilikuwa na Abdulkadir Sharif. Wanaweza kutoa tukiwa sisi wa mama na wazee. Leo wanaweza kutoa kweli? Hiyo ni uongo, hiyo ni siasa yao. Wakule ngiringiri yao moja, wakule sponsor yao. Nafikiri wako na masponsor. Mimi ninaongea, kuna sponsor, siogopi. Kuna sponsor mahali fulani, hiyo hawatakuharibu. Na sisi hii jamii yote hii unaonekana, hiyo jamii 11 nafikiri 10 wako hapa wote, hakuna moja hawako.
Kwa majina mimi naitwa Muhammad Ali Adan kutoka jamii ya Somali. Nasema Somali, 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 Guyo, Ruto. Unasikia vile nimesema kwa majina mimi naitwa Muhammad Ali. Leo kuna habari ambaye imetushtua sana. Watu ambaye kwa maendeleo hawako, lakini kwa fitina wako, leo ndio wamejitokeza wakisema hawa ndio wanafunja Somali Weni. Somali Weni wako na kiti yao, na wako na nafasi yao, wako na chairman, wako na vice chairman. Hii yao ambayo wamebadia wamekuja nayo si yao, ni mpango ambao umepangiwa na wale ambao wameshinda kufagia nyumba yao ndio wamekuja kuingia kwao. Kwa hivyo kama mtu ambaye ameshinda, jamii ambaye ameshinda kuongoza kwao hawezi ongoza Somali Weni. Kwa hivyo tunaambia poleni, hamtaweza na mnajaribu kung'ang'ana ambaye kitu ambaye hamtawezana naye. Somali Weni hatujawahi kuwa na haki ndani ya Isiolo, lakini for the first time tutakuwa naye kwa sababu hatukuwa tunajua haki yetu, lakini hii mwaka tumejua. Hii wazee wetu wanapigwa vita kwa sababu wakati juzi kulitokea mgogoro, wazee Waswahili wasema panapo wazee arbeki nono. Only wazee wa Somali peke yake ndio walisimama neutral bila kuunga mtu yote mkono. Walikuwa na advice pande yote mbili mpaka suluhu ikapatikana. Wale wengine walikuwa ni broker wanatembezwa na pesa. Ndio kwa sababu mali kuna pesa ndio watu wanakuwa nafuata. Lakini jamii ya Somali walisimama kama wazee wakiongozwa na Sharif na Mzee Osman Bidu. Hawa wazee walisimama kama wazee na Na wakatatua shida ambayo ilikuweko ndani ya Isiolo, na leo tuko na amani na tunashukuru Mwenyezi Mungu na pamoja na hawa wazee wetu. Kwa hivyo sisi tunasema tuko nyuma yao usiku na mchana. Wale ambao leo wamesemekana wameongea huko, hata kwao wenyewe wajui kuongoza, kwao wenyewe wajui kuongoza, kwa sababu hawa watu ambao wameenda pale, baadhi yao jamii ambayo wanaongoza leo wamesambaratika, hawako pamoja, hawana habari hata na kwao, watakuwa na habari na Somali Wein?
Hapana.
Kwa hivyo sisi tuko nyuma ya wazee wetu kama Somali Wein, tuko imara, tutasimama imara mpaka 2027. Na kama mnadhani Somali Wein hawana kura, tuongojane 2027 Mwenyezi Mungu atafikisha, ndio mtajua tuko na kura na tuko na uwezo wa kufanya hiyo kazi Na tuko na umoja na tutahakikisha kwamba kila kitu tumeibeba ndani ya Isiolo.
Tuko na umoja.